Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Okay, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama kabisa. Leo hii Alhamisi tarehe 23 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2022. Thanks God, kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni Mkatavi TV, karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu pendwa haya hapa ambaye yametokea nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee wakati, nianze kukuletea kukudavalulia magazeti yetu haya hapa. Tunaanza na gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi wanatuambiaje? Mwananchi kama unavyoliona hilo katika ukurasa wake wa mbele kabisa hapa, wanakuambia wabunge wa Ngorongoro, anakuambia mbunge wa Ngorongoro atema nyongo bungeni, serikali kuja na sheria. CCM yafungua milango mchakato katiba mpya, yaiomba serikali kuangalia namna bora ya kufufua na kukwamua mchakato wa katiba mpya kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania. Wamekwambia wamekwama ise. Ni kina nani hao? Mahakama Kuu imetupilia mbali maombi ya wabunge 19 akiwamo Halima Mdee, na sasa anakwambia hatima ya wabunge inabaki kwa spika wa bunge Tulia Ackson. Umeona, anakwambia wapewa siku 60 kutapika shilingi bilioni 10. Dar es Salaam hapo anakwambia watumishi wa wakala wa anakwambia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wamepewa siku 60, wao wamezitapika hizo shilingi bilioni 10. Ukurasa wa 5 unaweza ukaisoma vizuri hiyo habari ni kina nani hao. Mwanaspoti, gazeti la michezo, wanakuambia BM3 apewa mazoezi Yanga. Wanakuambia mabingwa wapigiwa saluti, Fei Chiko wafunika. Ligi kuu bara leo Alhamisi ni Simba anakuambia yavuta winga Mkenya. Simba pamoja na Mtibwa Sugar ni saa 1 usiku kwa Mkapa. Anakuambia kutua da kesho, Onyango asaini miwili Simba tena. Kiungo mpya wa Arsenal watamba, Msuva Yanga kwanza. Anakuambia wauza magazeti waheshimiwe. Tetesi za usajili Ulaya, anakuambia kijiwe cha Salim. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti la michezo limepambwa hivyo katika ukurasa wa mbele kabisa hapa. Moja kwa moja tukamate gazeti jingine ni hili la Jamvi la Habari, wanakuambia kina Mdee, anakuambia wabwagwa mahakamani kesi ya ubunge. Ukurasa wa 5 vema kabisa unakuta hiyo habari. Ngorongoro wanakuambia dunia yapongeza hatua za serikali ya staajabu uzuri wa eneo na nyumba za Msomera wanaohamishiwa wananchi wa Ngorongoro. Yanakwambia yaridhishwa na ushirikishwaji katika zoezi hilo na uzingatiaji wa haki za kibinadamu. Yanakwambia yaiona Tanzania ni nchi inayojali maisha ya wananchi wa sasa na kizazi cha baadaye. Familia nyingine 24 kuhamia Msomera awamu ya pili leo, anakwambia wengine waomba, anakwambia kuhamia maeneo mengine. Wanne wafariki katika ajali ya treni pale mkoani Tabora. Operation kusaka wahamiaji haramu Loliondo inaanza. Gazeti la Habari Leo hili hapa wanakwambia Mdee wenzake mambo ni magumu, mume auawa kwenye fumanizi, mtalaka akatwa kiganja. Habari ya kusikitisha hii, wanasema CCM mchakato wa katiba ufufuliwe. Kidato cha sita anakwambia wapewa siku 3 kuripoti JKT. Serikali yapongezwa kulinda Ngorongoro pamoja na Loliondo. Kaya nyingine 24 kuhamia Msomero. Anakwambia Ndumbaro, katiba, utu, haki vimezingatiwa Loliondo pamoja na Ngorongoro. Ukurasa nyuma anakwambia wabunge wapongeza timu za wanawake. Cosby anakwambia akutwa na hatia. Yanga haiachi kitu pale. Simba Mtibwa anakwambia tukifuata kutifuana leo hii, heka heka za usajili zimeanza.
Uhuru hili hapa wanakuambia mabalozi wastaafu wakoshwa, anakuambia ukuaji wa demokrasia nchini, watatu wafariki katika ajali ya treni Tabora, serikali kupeleka walimu Msomera kule. CCM yatoa mwelekeo kuhusu katiba mpya, yasisitiza anakuambia kufufua na kukamilisha mchakato ulioanza, ya muunga mkono Rais Samia kuimarisha demokrasia nchini. Bunge anakuambia mamlaka ya rais yaheshimiwe. Hamadi Rashidi aikubali bajeti ya mwaka 2022/23. UN yaridhishwa ni kuhusu wakazi waliokuwa wakiishi Loliondo pamoja na Ngorongoro, yafurahishwa na zoezi la uhamishaji wa hiari unavyozingatiwa kabisa. Anakuambia mahakama yaamua kesi ya kina Mdee. Ukurasa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia winga Vinicius akili yote ni Real Madrid. Rekodi Yanga imetoa kombe baada ya kulikosa misimu minne mfululizo. Yanga anakwambia endeleza chereko ligi kuu. Mane atua kwa kishindo Bayern. Kikwete anakwambia kuzishuhudia Simba Queens Foundation pale. Simba Mtibwa Sugar, kazi ipo kwa Mkapa. Moja kwa moja tunakamata gazeti la Wamachinga anakuambia Samia aongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Ikulu Chamwino. Anakuambia Halima Mdee wenzake watupiliwa mbali maombi ya kupinga mchakato wa kuvuliwa wanachama pale Chadema. Serikali inakuambia yaendelea kutupa jicho sekta binafsi. Kiwango cha ukuaji mikopo kimeendelea kuongezeka kufikia asilimia 8.4 kutoka 4.3 ndani ya mwaka mmoja. Naibu Waziri Chande asema lengo la ukuaji wa mikopo katika sekta binafsi itachangia uwekezaji, uzalishaji na kuongezeka kwa ajira. Katibu Mkuu Magire awataka taa kuweza anakuambia kuweka mpango mkakati ujenzi wa uzio imara kiwanja cha ndege cha Bukoba ili kuongeza usalama. Ajali ya treni ya ua wanne na kujeruhi 132 pale mkoani Tabora. Msako mkali wa wahamiaji haramu Loliondo pamoja na Ngorongoro. Dr. Anna Makalala atangaza operation maalum ya siku 10 kusaka wahamiaji haramu maeneo hayo, asisitiza anakuambia kufuatwa kwa sheria za nchi, huku kuweka wazi kuwa uhamiaji umejipanga vyema kusimamia mipaka yote nchini. Wamachinga katika ukurasa wake wa nyuma na kuambia Manara Yanga yasuka mipango mizito pale Kafu. Kocha mpya Simba kutua na majembe matatu ya kazi. Dirisha la usajili kufunguliwa Julai 1. Poshi Queens akana kutengeneza shepu yake matata. Gazeti hili hapa la Nipashe wanakuambia utata waibuliwa bungeni, zabuni ujenzi wa SGR. Anakuambia kilichoangusha kina Mdee kortini. Anakuambia mbunge aendeleza moto wa kikokotoo aliouwasha Bulaya. Anakuambia msako wa wahamiaji haramu Loliondo, watu wanne walikwambia walivyofariki ajali ya treni. TEF ya lani mgambo wa jiji kubugudhi wauza magazeti. Mufti mkuu aimiza chanjo uviko 19. CCM katiba mpya ni muhimu kwa sasa. Sherehe ya kombe Yanga bab kubwa kabisa. Katika habari picha kama unavyoona ajali ya treni hiyo, mpenzi mtazamaji, iliyotokea huko mkoani Tabora. Ukurasa nyuma nakwambia dirisha la usajili wazi Julai mosi, sherehe ya kombe Yanga, anakwambia bab kubwa, anakwambia ubwabwa kuliwa. Kwa bodi ya ligi yapitisha sherehe kuanzia Mbeya hadi jijini Dar es Salaam. Wenyewe wasema litapita Msimbazi kwanza kwa watani wao wa jadi pale kuwalingisha lingishia, mpenzi mtazamaji. Daily News wanakwambia construction reforms, CCM sets ball rolling, wanakwambia private sector pay rise is offing. Government embassy openings, anaambia transparency, Hili ni gazeti la Daily News, wanajaribu kutuambia hivyo mpenzi mtazamaji, na ndio magazeti yanakuwa yamefikia hapo mwisho kabisa katika magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Alhamisi tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka wa 2022. Hii hapa ni Mkatavi TV mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie tu asubuhi njema na najua umeamka salama, Mungu katupa nguvu hii ya kuiona siku nyingine. Basi twende tukachape kazi, twende tukajenge taifa. Amka mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, twenzetu.